Ya, kwa hiyo ni kwamba watu wasihofie kusema kuandika vitabu ni rahisi mno. Book cover, Amazon ndio kwenye template yao kuna kutengeneza book cover for free. You can use it 2 with 5 minutes umemaliza kutengeneza book cover.
I will find a way.
Yeah.
Nitakuuliza nianze.
Na ndio maana
Taratibu nikionaga naendaga kazini usiku, saa ingine tunakuwa na free time ile nipo tu.
yeah.
Naweza nikawa down a little bit kidogo kidogo na kwambia, "What do you think?" Yeah, nitafanya hivyo. Nitafanya hiyo by the end of this year at least nimeshatoa at least kila kimoja.
Your first day in America tu yenyewe ni chapter.
Mwenzangu, na ni kweli.
Unajua wanakuja sasa hivi, wanaosafiri kuja huku nje sasa hivi wana nafuu kwa sababu maisha ya hoteli kubwa nzuri, baga unakula huko kwa Afrika. Mimi wakati nakuja hapa Tanzania nzima kulikuwa kuna ile sijui ndio Steers, sijui ndio wanauzaga hamburger tu kipindi hicho. Alafu hoteli obviously ni Sheraton, sijui Kilimanjaro Hotel, huwezi kuzigusa. Niko chuo kikuu nimepigika, siwezi hata kwenda kule.
We
Bwana nafika Marekani kwa mara ya kwanza, orientation yangu ilikuwa ni Stanford University. Tukapelekwa kwenye sehemu moja ya kukaa hiyo. Bwana, kufungua tu bomba ile kujua maji ya moto na ya baridi, ulikuwa ni mziki. Ilibidi unasikilizia kwanza. Hapo najisema una degree. Kasema kweli.
Hapo wajira bongo kwa degree unafika nani unajiona mshamba, imagine.
Mara yangu ya kwanza kipindi huja kusafiri, kuja kupanda ndege. Kwanza
Bro anauliza uko wapi? Bro yuko nani Missouri, Marekani. Nitakundeka linki kwenye nani yangu mumcheki kwenye page yake. Ana kwenye YouTube yake eti una interesting story. Yeah. Nenda kwenye YouTube yake. Ya, kwa sababu jina lako sitakuwa linaonekana hapo.
yeah, EBM signature.
EBM nini? Signature.
Signature, yeah.
Ehe, ukiingia kwenye Instagram yake, then ukiingia kwenye Instagram yake, ingia kwenye YouTube yake, ana vitu vingi sana anaweka vya kufundisha. Ana kwetu una interesting story.
Sasa mimi hapo kumbuka nilikuwa sija kupanda ndege kabisa maishani kwangu.
Yeah.
Na ndio Kigoma, ndege zote za kwenda Kigoma zimeweza mwaka 2000 na ngapi sijui zile. Na sasa tukawa jamaa wangu mmoja tumeenda Stanford kwanza. Unapanda pale unajifanya kama unajua mazingira na unaangalia angalia, kumbe hata mkanda wenyewe hujui mkanda unafungwaje. Okay, tunajua mkanda, unasimu mkanda utakuwa kama wa gari, lakini ni mkanda wa ndege Boeing. Sio mkanda, sio Bombardier ilikuwa.
Si wenyewe tunaishi pale airport.
Alafu
Waga weekend labda sometimes tunamwona tu nini hapo, tukakaa pale, tunaingia mle, tunapanda kule juu, tunaangalia ndege zinapanda. Hatujawahi kupanda ndege, lakini tunakuja Marekani kupanda ndege.
sa
Mtu unaogopa wewe yani.
mtu sa unauza juisi, sijui juisi ya tomato. Mimi ni nyuma yani nyanya mimi nazopikia ndo ninywe juisi.
Ya, chakulaje?
Kwa wakiteja teja pale kwa mara ya kwanza nikanywa apple juice. Kipindi kwa zilikuwa zipo wewe apple juice no. Kwanza apple ni tunda la kimapenzi kipindi hicho.
Kuna vituko.
Bwana palikuwa patoshi. I mean ni experience tosha.
Yes, nzuri sana mzee.
Haya, nimedondoka Marekani. Hapo mimi nimesoma seminari, kwa najua Kiingereza, nilikuwa jamii najua Kiingereza. Alafu nimeenda mpaka chuo kikuu nimesoma HGL, mimi nilikuwa naweza kufundisha sijui English, sijui tuition. Mimi nilikuwa naweza kufundisha zile topics ma syntax madogo na unadondosha Kiingereza kama una akili nzuri.
Ona, ehe,
Sasa bwana, unafika hapa mtu kuna vitu viwili. Kuna Kiingereza cha masikioni na Kiingereza cha mdomoni. Hivyo ni viwili.
ni kweli.
Cha mdomoni tumezoea kile unamuona mtu anaongea ndio namuelewa. Cha masikioni mtu akiongeza akuangalia sasa anaangalia zake kule anaongea.
Ehe, ehe.
Kiingereza kikitoka pale,
Alafu zao za Kimarekani sasa. Kitu gani
huyu anamaanisha nini? Alafu unakuta alikuwa ni Black American ndio anadondosha sasa Kiingereza sasa.
Si alitukuta New York. Tuliomalizaga program yetu tukaendaga New York. Kuna jamaa fulani hivi alikuwa pale New York, ndo alikuwa huyu jamaa ni kama nilivyosema kwenye interview, alikuwa anatufanyia hizo program za nani za exchange. Alikuwa na mtu wake New York anamjua, ambaye in case labda vitu vikiwa wote tulikuwa bado watoto wadogo wadogo wa shamba. Kwa hiyo anakuwa na namba zetu, sisi tulikuwa tuna namba yake tunapewa kabisa, ukipata shida nifika upige mfano. Kwa hiyo sisi yani tulifikia New York, tukachukuliwa tukapelekwa maeneo yetu ya kazi. Then tukamaliza tukaja tukarudi New York. Sasa tulivyorudi New York sasa ametuambia piga simu hivi na hivi, ukifika pale kwenye Grey nini ile nini Central big station ile ya mabasi ile ya juu.
Greyhound. Lile Greyhound yeah.
Pia mdogo wangu wa shamba bala.
Bwana acha.
Tumefika na vibegi begi vyetu, unajua mabegi ya bongo bongo yale, vibegi vya ajabu ajabu. Tumefika New York sasa.
Tunafika sasa tumefika hadi underground. Tunaanza kwa okay, tunaenda hapa, alituambia tunaenda huku na huku, tunapanda. Tunatafuta zile simu sasa za kupiga zile, unabonyeza bonyeza, tulihangaika wewe, acha tulihangaika mpaka tukafanikiwa, tukampigia simu. Anaambia okay, sasa hivi mko wapi? Tuko hapa kwenye nani, wapi? Hatujui tuelezee vipi. Akaambia basi kama mjui, mtafuteni mtu mwambieni mnataka kwenda sehemu fulani ambayo kituo cha fulani cha sijui cha taxi au something. Tukutane sasa na Marekani tuanze kujielezea tunamwambieje. Au akaja mja Marekani mweusi. Hey, hey, do you need a hand? Akabeba bila what I mean, you need a hand. Au unaweza kuta unajua ndo maserial killer hapo. What do you mean a hand? Kumbe hapo anauliza mnahitaji msaada.
Eh,
Mtu anakwambia do you need a hand? Alafu na ile accent ya Kimarekani ile nyeusi, ile yenyewe hapo ndio.
yenyewe. Yaani wale ni kama Kiswahili cha Manzese lakini sasa Kiingereza chao sasa.
Alafu na nani za mitaani zile slang.
Eh,
Na mdogo wangu huyu jamaa akachukua begi huyo ameanza kuvuta na sisi hao tunataka kufuata sasa.
mnafuata.
Sasa hapa tukajiuliza hasa ndio kama tulikuwa tunaenda kwa kidnap hivi na sisi tuko wajinga tunamfuata. Kabeba begi letu akatupeleka mpaka juu, akafika akasema $20. Like, what is 20? Hata tulikuwa wajinga tuna viela vyetu kesho tumevishika hapa. Akachumua $20 huyu akaondoka zake. Tuka hapo sasa ndio moyo ulikuwa unatwenda, amesema tumepona. Yaani jamani hapana.
Nipe experience yako ya kuoda vyakula restaurant.
Yaani
Experience yako ya kuoda vyakula restaurant wakati umefika fika.
Kwa sababu tulikuwa kwenye hiyo amusement park sasa. Kwa sababu package ilikuwa kwamba si yaani unalipa labda hela kwa mwezi, alafu au si wana amusement park yao, wao wenyewe wanakutafutia pa kukaa kila kitu ndani ya asubuhi, mnakuja mnabebwa wote, mnaingizwa kwenye gari, tunapelekwa kazini. Tulikuwa na wanafunzi kutoka Russia, yani all over the world man. It was so enjoyment. Tukachukuliwa nyumba moja kubwa, tukawekwa, hamna furniture, hamna nini, tukanunua godoro, tukajinunulia magodoro, tumetandika chini, tunalala kwenye chumba kimoja, labda tuko watatu wanne. Kulikuwa na msichana mmoja nani wa Tanzania ndo tulikuwa nao. Kwa hiyo sisi ndo tukakaa wenyewe chumba kimoja, mimi na mdogo wangu, godoro letu moja tumelala chini, alafu yeah, it was now nikifikiria like it was not, it's okay experience. Then kuna wengine wazungu nini, sasa kile Kiingereza wa Russia, yani mtu anaongea hata unaambia hata sijui kasema nini. Yes, zile slang zao. Sasa wanatutoa wanatupeleka kazini asubuhi, then fika kazini kule mna nani breakfast, tuko tunaingia madukani, tunaenda kujinunulia nunulia vitu wenyewe, tunaangalia sema tuchukue mikate, ile sio kidogo mikate, maana vitu vingine hatujui. Kwa hiyo jana sasa imefika time umeshaingia kazini, mnapewa break, now it's time for you to go take a break.
Yeah.
You take a break, now unaangalia chakula pale, list pale imeandikwa what is fries, what is this, yani tuka tunasoma vitu hatuelewi. Sasa imefika, okay, you next, okay, what do you need?
Namba 5.
Oh, at that time hizo hazina namba.
Eh.
Oh, we're like, oh, I need chicken and the orange soda. They're like, what are you talking about? Like, afu wanaongea fast fast. You're like, what? Like, ah, we want the orange drink. You mean you need fries? We're like, I don't know. Like, okay. We're like, hatujui anamaanisha nini fries. Tunaita sema, hey, hizi ndo zinaitwa fries kumbe. Mbona pale sasa tu ikaletwa nini Fanta orange ilikuwa hiyo sasa hizo za Kimarekani. Tunajiuliza, you mean pop? Wanaongea pop. So I'm like, it's pop.
Yeah.
Tuko okay, sawa. Wakati tunasema ah, I guess sisi chakula tutakula tufanyeje? Basi tunakuja. Sasa mbona hapa imeandikwa soda, ukimwambia soda haelewi. Baada ya hapo we order the same thing every day kwa sababu
The same like kama Jackie Chan alihangaika mwezi mzima anakula ilikuwa ni eggs na chai.
unaogopa utasemaje kwa vingine the same thing over and over mpaka tukaanza kuelewa kidogo kidogo ndo tukaanza sasa like, hey, it was an experience, man. It was
Mimi mimi roommate wangu alikuwa ni kwenye hii program nilikuja nayo ya Fulbright, roommate wangu alikuwa ni jamaa kutoka Oman. Obviously na Oman unajiona, lakini bado leo kwamba alikuwa bado mshamba kama mimi.
Marekani Marekani bwana.
Sasa kwa sababu mimi ni mji chuo nilichokuwepo West Virginia Huntington, huo mji ulikuwa tunasema kwamba ni ule mji ambao Chuo ndio kimesababisha mji kuwa mkubwa. Kwa hiyo kwamba barabara hiyo main street ina restaurant zote, fast food na kila aina ya restaurant, yani ni main street ina restaurant zote. Kwa hiyo tukawa tunaenda kwenye kila restaurant kwa sababu tulipofika hatukupewa sehemu ya, yani hatukuwa bado hatuna apartment. Kwa hiyo tukapewa kuna vyumba vya, kuna special sehemu ya wageni, tunaenda kufikia kwenye mavyumba fulani ya wageni, huwezi kupika. Kwa hiyo kama huwezi kupika, kwa hiyo kilichotufanya ni kwamba inabidi tuende kula restaurant breakfast, lunch and dinner. Kwa hiyo mnaibuka restaurant ya kwanza, unaibuka kwenye fast food. Kuoda hatuwezi. Sasa kumbuka kuna accent ya Kimarekani alafu kuna accent ya West Virginia. Hiyo ni level nyingine kwa sababu watu wengi hawajasoma kule wengi, alafu hawana meno wengine, bwana palikuwa patoshi.
Au
Sasa ukifika pale, kwa hiyo siku tunaenda kwenye restaurant ambayo ina picha. Kwa hiyo tuna order kwa namba.
mambo.
Kwa hiyo namba 3. Kwa sasa ukioda kama ukioda burger lazima kwambie mayonnaise, wanapitaje vile haraka haraka. Kwa kinachofanyika wewe ni yes, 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 yes.
Yeah, like ambayo
Una Sasa siku moja bwana tukaenda tukaingia choo cha kike. Tumefika pale anaagiza, kila mtu anaagiza nini? Chicken salad. Sasa kwa akili yetu akisema chicken itakuwa ni kuku, alafu salad itakuwa ni kidogo kama pembeni. Bwana kudondoka pale tunaenda kula hivi. Mbona ni majani haya? Hajaiva.
ni kibao kidogo.
Ah, akasema hii sio chicken hii, yeah. From that moment no.
Kuna jamaa mmoja alikujaga huko Marekani bwana, alinichekesha. Yeye wewe unasafiri Ulaya, mfanya biashara, akaja Marekani mara yake ya kwanza. Kama unasikia njaa tu tukale restaurant, kampeleka restaurant moja fancy hapo, si nani, ni wataalamu wa fish. Basi akafika bora hilo, kama sijui zipo huko tukaingia pale, nikamwambia menu ndio hii hapo. Akachukua mwenyewe sasa, yeye anajua mjanja, kaingia pale, mwangalia, mimi nacheka. Akachukua akaagizia nini samaki, akaambia sasa, how do you want it cook? Akasema fry. Fry. Nikamwambia man, okay. Akasema yeah, mimi napenda fry chicken. Nikamwambia cook nani fish. Nikamwambia oh, ana sijai kuona akisema fry, lakini well, you know what? Can they, I'm like, can they fry? Yuko yeah, we can do it. I'm like okay. Akaagizia fry bwana. Akaletwa chakula chake kikaletwa. Yuko kitu gani hichi? Kaambia umetaka samaki wa kukaanga. Inakuja kwanza vile havina mifupa, zile fresh. Wameifry, wameidip kwenye unga. Kitu gani hichi? Kaambia ndo samaki unataka wewe. Yuko ha! Mimi ni kwa linatoa samaki hapa kama vile kama ndugu yangu hii sio bongo jamani, alibaki mdomo wazi. Nikaambia kwamba kwani huko Ulaya unakwenda mambo yanakuaje? I guess Ulaya mambo yao sio yani sasa lazima unapewa chakula, so how do you like your food, sir? Akasema nikamwambia no, he don't like it. Wakabidi wakamtengenezea chakula kingine kipya.
Ah, bwana acha. Yaani uzuri ni kwamba yani kubali kupata makosa ujifunze. Baadaye ndio tukaja kujifunza kuna nani?
Baby.
Tukawa kuna Chinese nini buffet. Tukaenda pale, tukaenda kwenye ile buffet kila siku lunch dinner tunaenda kwenye buffet. Yaani mpaka pale
Kwa sababu wewe unajichagulia tu
mpaka tukuja kupata apartment yetu sasa. Hapo ni wiki kama 3 hapo ndio tukaja tukaingia kwenye apartment yetu. Okay, tukaanza kupika sasa wenyewe hapo. Ndio tukasema okay, ahueni.
Ah, muda I say.
Kuna changamoto kubwa sana mwanzoni. Sasa hivi vitu tunaweza kuwa watu wanashukuru kama ni vitu simple, lakini nakwambia kuna mtu anaweza kafika hapa akatamani kurudi Afrika kwa sababu ya vyakula.
Hajui unaenda wapi, na ni kweli hivyo vitu.
Unaona?
Ya sisi tumekuwa kule nani Connecticut, ndio hicho at least nani wetu kwa tunaenda hapo tu. Kila siku tulikuwa tuna kuku tu. Yaani tulikula kuku mwezi mzima ni kuku tu. Vitu vingine maana unaharibu utaanzia wapi? Au kama kusema kwenda dukani kufanya grocery shopping. Dukani hapa pale mtaani tulikuwa tunakaa kuna jirani tu hizi convenience stores ndio huko tulikuwa tunaenda ma super store, ma supermarket.